Takulea.
Hii hapa ni Kwetu Bongo TV tena, karibu. Usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zote mpya na kali kupitia kituo hiki. Yo, kama tulivyokuwa tunajua hapo awali, Aslay alikuwa kimya kwa muda mrefu baada ya kutokuwa na management na stori za hapa na pale. Sasa Aslay amedhihirisha kipaji chake kikubwa cha muziki ambacho kama tunavyojua katika wasanii ambao wakali mmojawapo ukizungumzia Aslay Isihaka ambaye siku mbili tatu aliibua mjadala baada ya Diamond Platnumz kusema angekuwa mikononi mwake angekuwa mbali. Sasa kwa mara ya kwanza tangu kauli hiyo, Aslay amevunja ukimya akiweka wazi kuwa juu ya kusainiwa na lebo ya ROCKSTAR Africa. Hivyo Aslay amesema, nina furaha kuambia mashabiki na vyombo vya habari na kila anayenifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na ROCKSTAR Africa tangu safari yangu ndefu ya mziki na yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za mziki. Hivyo basi nawaarifu na kutegemea mengi makubwa katika mziki wa kuniona katika hatua kubwa. Hivyo Aslay ameamua kuongea maneno hayo na ni kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Nimependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu za dhati kwenu na kusapoti mnayoendelea kunipa katika mziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni. Hayo maneno yote alikuwa ameongea Aslay. Na pia tukiangalia mkongo wa muziki hapa Tanzania na nje na ndani, Diamond Platnumz alikuwa amethibitisha kipaji cha bwana mdogo huyu ambaye anayefanya hit song nyingi na kuwa anamkubali light kama angekuwa WCB Wasafi angekuwa ametimiza ndoto zake na kufikia mbali.